Tokea Chato Katoro.
Chato Katoro. Chato ni mbali, kutoka Chato hadi Mwanza, tena kanisa la Mtume Paulo. Umepajuaje? Sehemu hii umeijuaje?
Nimepata na kuna mtu alimenikuta niko Bugando naendelea tiba.
Ndio, ndio.
Baada ya kuishi hapo Bugando, nimeishi mwezi mzima na hangaika. Nilikuwa na milioni 2 zote zimeisha, mpaka nimekuwa mtu wa kuwa naomba misaada kwa kusaidiwa na mtu ambapo kama hii wiki nilikuwa nadaiwa kama 600,000, nachangiwa na raia wema hiyo ikamilika 600,000. Juma kesho ndio anatolewa ili jicho. Ndio baada ya kupata ushauri nije kwa kanisa aombewe, ndio afanyiwe operation.
Samani kidogo.
Ndio sawa.
Sawa, umekuja Bugando kwa ajili ya matibabu, na ulivyofika Bugando amekwambia hili jicho inabidi litolewe la mtoto.
Inaibidi litolewe la mtoto.
Una muda gani huko hospitali ya Bugando?
Leo nina mwezi mzima.
Una mwezi mzima.
Wanamchoma sindano za kemu.
Ndio.
Hizo sindano ni ndani ya wiki 2 tena anachomwa ingine mizunguko 6 ndio anahangaika nayo, bado hajamaliza sasa ana mizunguko 2.
Kwa hiyo operation ya kutoa hili jicho wamekwambia ni lini?
Ina maana wameniambia kesho
Siku ya kesho ndo anaenda kutoa hili jicho.
ndio anaenda kutoa hili jicho.
Nani ambaye ameweza kukuelekeza sehemu hii? Unaweza kumkumbuka labda huyo mtu ambaye amekupa ushuhuda na amekwambia nini juu ya kanisa hili?
Dada mmoja nilikutana naye huko mitaani nikiwa nachangiwa kulingana hali ya upungufu wa hela, akanipa ushauri njoo na kanisani huko.
Ndio.
Dada anaitwa Madam Lea aliyoniongoza mpaka nikafika hapa, nikasikia kuna maombi, mtoto anaweza akaombewa kwanza akapata hao maombi ndio akaenda kufanyiwa zingine, hata asifanyiwe operation.
Anaitwa Madam Lea.
Amenipa shuhuda nyingi za kutisha za ukweli, watu wanaponyeshwa hii kanisa.
Ndio.
Yeah. Maajabu Baba Mungu
Anaitwa nani? Mama, basi kuwa unashikapo. Umekasirika, yaani shetani amekwenda mpaka usijali. Sawa mwanangu. Anaitwa nani mwanangu?
Richard.
Ni mvulana.
Richard.
Oh. Sasa unashangaa Magufuli kesho. Eh?
Mimi nashukuru kumeleta hapa kanisani.
Unashukuru kwenda kanisani. Na? Nini? Eh? Amen? Jamaa Steve, yaani alipochanganyika sema anachukua mtoto wake mshike mtu. Yaani aguse apone imani alionayo. Makofi, mlete mzee. Mlete. Mlete. Haya, umeridhika? Baba. Shida yako unataka aguse.
Asante, tunashukuru.
Tena amesharidhika.
Nimeridhika.
Anaitwa na nani?
Naitwa Richard.
Richard. Richard, ujambo? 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 Yeah? Niangalie. Baba, ulitenda, unatenda, na utazidi kutenda. Ulikuwepo, upo na utazidi kuwepo. Naomba uwezo wako na nguvu zako Baba. Wewe ni Mungu ujibuye kwa haraka. Ni Mungu mwenye nguvu. Ni Mungu utendaye maajabu. Nakusihi Baba, nakushukuru Mungu wa Ibrahimu. Umeumba vinavyoonekana visivyoonekana, na vinavyoonekana vimeumbwa katika neno na kwa Roho Mtakatifu. Nami naenda kusema wewe kansa ya jicho, kwa jina la Yesu wa Nazareti, fire! Asante Roho Mtakatifu. In the mighty name of Jesus. Out! You must obey. You must obey in Jesus' name. Uchafu wote ulio hapo, uchawi na kausha. Asante Roho Mtakatifu. Na kausha. Na kausha kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asante Yesu. Receive healing and deliverance in Jesus' name. Receive deliverance and healing in Jesus' name. Out! Thank you, Lord. Jicho, rudi kwenye normal position.
Rudi kwenye normal position. Rudi kwenye normal position. Angalia jicho lako likitanuka. Mtu akawa anagonga kulia kuonyesha. Uangalie na maana sio imeshikana. Sasa angalia ile sign. In the mighty name of Jesus. Chanika. Chanika. Rudi kwenye normal. Asante Yesu. Asante Jehova. In the mighty name of Jesus. Asante Yesu. Mwamshe. Simama baba. Mama nawe simama. Richard, nani? Nani jina?
Richard Njema,
Niangalie.
mwangalie baba.
Hebu mama mshike mtoto. Baba simama hapa. Hebu angalia mwanao kwenye jicho. Kuna tofauti unayoiona hapa?
Imeanza kucheza,
Na?
ilikuwa lichezi hivi, sasa hivi inacheza.
Na humu ndani ulikuwa unaliona hili jicho?
Ana mle ndani kwa silioni.
Sasa. Mungu awatetee, nenda mkae. Emmanuel, tushike sadaka zetu.
Yeah. Maajabu. Baba Mungu
Makofi kwa Mungu.
Maajabu. Baba Mungu uponyaji alele ale maajabu
Kuna Yesu anayeishi. Kuna Yesu anayeishi. Kuna Yesu anayeishi.
Tuongeze sifa na vigelegele kwa Mungu huyu anayetenda. Hii ni impossible kuwa possible. Ni maajabu na uweza wa Mungu. Mtoto huyu aligundulika na saratani ya jicho na ana matibabu yake pale kliniki ya Bugando. Wamekwishamwanzishia matibabu ya kansa, lakini anasikia habari za Mungu anayetenda katika kanisa la Mtume Paulo Tanzania. Tunaye baba yetu wa kiroho anayetuona siri na Mungu anatenda kupitia yeye. Tazama jicho hili sasa. Na kwenye skrini yako ya kushoto unaweza ukaona hatua ya kwanza kabisa. Kwenye skrini hii utaona kuna wekundu umezunguka jicho. Hizo ni siku za mwanzo kabisa alipokanyaga mahali hapa.
Yeah. Maajabu. Baba Mungu uponyaji ale maajabu Oh.
Ni takriban wiki moja, hazijafika wiki mbili Ilikuwa ni Jumapili iliyopita. Alafu ile ya katikati ni Jumatano. Ijumaa tukaona sasa.
Hakika
Kwa hiyo angalia tu maajabu ya Mungu siku ya Jumapili, Jumatano na leo Ijumaa.
hakika uweza wa Mungu hakika.
Katika ibada ya Jumatano tuliona maajabu sita. Moja, tuliona kwanza kati ya nyusi.
Ale kanisa la Mtume Paulo Tanzania. Kanisa la Mtume Paulo
Mimi sina jibu. Mwalimu, Ezekiel
Hapa.
Mungu wetu aliye hai,
Sukari, mimi sina majibu, namwambia Mungu. Mwana wa Mungu mwangalie.
anatenda kupitia mtume wake.
Hebu subiri.
Mungu wetu aliye hai,
Haleluya. Basi bwana, nenda mkakae.
anatenda kupitia kwa mtume wake.
Alikuwa hai. Kuja tu kasema mkaanza kula.
Dr. Wilbard Mpapi.
Nenda mkakae. Makofi kwa wageni rasmi.
Wilbard Mpapi.
Haleluya.